When you are a Christian,
Yon ikoyonindet.
praise the Lord.
Amen.
Ukienda kanisa ama ukija kanisa,
Yewe kanisa na yon kenyon kanisa,
ukiombewa na labda ulikuwa na problem,
yekisoun mara koitinye shida,
labda ulikuwa mgonjwa,
mara koimyoni,
ulikuwa na problem, labda uko na hasira, uko na problem yako yeyote.
anan itinye koimutyet age tugul, anan itinye nerekekuk.
The moment a man of God lay hand on you,
Yan kakonorin kiboityotab Jehova,
immediately that demon will escape.
ko en sait noton koistogei oindo noton.
Na akitoka, sema na akitoka.
Ako yemanda na akitoka,
Na akitoka ataenda kutafuta mtu mwingine ambaye hajaokoka na mtu mwenyewe ambaye haombi.
yemanda kobokochenge chito noton netomo kosik anan ko chito nemosoe.
Biblia inasema kwamba, Biblia inasema hivi,
Mwoe Bible kole, mwoe Bible kouni,
the moment evil spirit ikitoka ama pepo mchafu ikitoka hapo mtu,
kole yemanda tamirmiriet nemurwon komanda en chito,
ataenda mahali ambapo ni makavu.
kwendi melewet.
Are you getting me?
Yes.
Atatembea mahali ambapo iko dry.
Kobokwendoti en melewet.
Mahali iko dry ni mahali ambapo kuna watu ambaye hawaombi.
Melewet ko komosta noton nemiten biik chemosoe.
A dry place are a prayerless people.
Ele yamat anan melewet ko biik choton chemosoe.
Looking for these people.
Chenge bichuton.
And the word say,
Akomwa ng'oliot
if wakienda
kole ngot koba
wakose, watasema wacha turudi kwenye tumetoka.
ako manyor, komwa kole angewekyingei ele kokibunu.
Kwa nini wamekosa?
Ene sibit kobet ele bendi.
Kumaanisha kwamba akienda akute kuna watu ambaye maybe walikuwa wanatarajia wanaweza ingia hapo, wakute ni wa prayerful warriors.
Kobor kole ngot kobwoti kole mara kobokochute bichoton akonyor bichoton ko biik chesoe,
Tena huko watafukuzwa.
keonu en oloton.
Tuko pamoja?
Yes.
Akifukuzwa watasema wacha turudi kwa nyumba yetu.
Ko yekiwon komwa kityo kole angewekyingei kityo konyon nekokibunu.
Kumaanisha maisha ya binadamu ni nyumba.
Kobor kole kotab kipkosobe ko kot
Are you getting me? Sema nyumba.
nyumba.
For you to know that ni nyumba.
Sibit inai ile bortab kipkosobe ko kot.
Mungu alimwambia Musa,
Kokimwochi Jehova chi nekibore Musa
kwa sababu kazi kubwa ambayo unafanya,
kole amun en kasit neo neyoe,
chagua wanaume 70
kole lewenchingei murenik 70,
na uingize roho yako ndani yao na watakusaidia kanisani.
kole akinde tamirmirieng'ung oritinywan sibit kotoretin icheket en kanisa.
Imagine a man of God, Moses, distributing the spirit to 70 men.
Ibwat kiboityotab Jehova Musa kopchechi tamirmirienyin biik 70.
Are you getting me?
Yes.
Na anabaki tena kuwa Musa.
Akowek kora inendet koik Musa.
Kumaanisha kwamba roho ya Mungu akiingia ndani yako haipungui.
Kobor kole ngochut tamirmirietab Jehova oriting'ung komabosokse.
So long as unatunza relationship yako na Mungu.
Ta kityo kirib chorwanding'ung ak Jehova.
Are you getting me?
Yes.
So long as umechunga relationship yako na Mwenyezi Mungu.
Ta kityo kerib chorwanding'ung ak Jehova.
Praise be to Jesus.
Amen.
Naye katika ulimwengu wa giza
Kokeny en komosta noton nebo urityet komiten tamirik chemurwoni.
kuna evil spirit. Are you getting me?
Yes.
Kuna nini?
Evil.
Evil spirit.
Komiten tamirik chemurwoni.
Kumaanisha kwamba ukitunza ulimwengu naye ya giza,
Kobor kole yon kerib akinye kapkorosut noton nebo urityet,
utaongezewa mapepo juu ya kiasi kuwezekana, yani kulingana na capacity iko ndani yako.
ketesun oik chechang kotiengei nafasi anan kamuket nemiten oriting'ung.
Nimeona kwa Biblia mtu mmoja 6,000 watu wanaishi ndani yake.
Kiakere en Bible chito agenge komenye oik 6,000.
Nikaona mtu mmoja tena 2,000 watu walikuwa wanaishi ndani yake.
Aker kora chi age en Bible nekimenye oik 2,000.
Kumaanisha kwamba mtu akiwa anasimama
Kobor kole ngotonone chi age tugul
atategemea ni pepo aina gani ama ni roho aina gani, iwe ni ya Mungu ama ni ya shetani.
kotiengei kole ibote oindet anan tamirmiriet ainon, kergei kobo Jehova anan ko nebo Setani.
Baba ya mapepo ni shetani.
Kwanda noton nebo oik ko Setani.
Tuko pamoja?
Yes.
Baba ya roho ya giza ni shetani.
Kwanda nebo tamirietab uritiet ko Setani.
Na baba ya roho ya mbinguni ni nani? Ni Mungu.
Ako kwanda nebo tamiriet nebo kipsengwet ko Jehova.
Ni Mungu. Gusa jirani yako na mwambie ni Mungu.
Ni Mungu.
Mwambie jirani yako ni Mungu.
Yerubeke.